Mambo vipi una mchezo wa Global TV Online? Mimi ni Mohamed Hussein, mshika kibendera namba 2 ama unaweza kuniita line 2. Stori kubwa sasa hivi katika ligi kuu soka Tanzania bara ni masuala ya usajili pamoja na tetesi mbalimbali kuhusiana na masuala ya usajili. Lakini kikubwa tuelekee kule Jangwani, maeneo ya klabu ya Yanga. Inasemekana kuwa winga mshambuliaji wa klabu hiyo Deus Kaseke anaandaliwa mkataba mpya katika klabu ya Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Deus Kaseke sasa kuna uhakika anabaki na kuendelea kukipiga katika klabu ya Yanga mara baada ya uongozi kukubaliana kwa pamoja kumuongezea mkataba mpya wa kubaki katika klabu hiyo. Kaseke ni kati ya wachezaji wazawa ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Wengine ni Isa Mohamed Banka, Saidi Makapu, Rafael Daudi, Mrisho Ngasa, Jafari Mohamed na Kelvin Yondani. Timu hiyo tayari imeanza kufanya mazungumzo ya awali na baadhi ya wachezaji hao ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Champion Jumatatu, uongozi wa timu hiyo umepanga kumuongeza mkataba wa miaka miwili kiungo huyo wa zamani wa Mbeya City kutokana na kiwango kikubwa anachokiendelea kukionyesha. Mtoa taarifa huyo amesema kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael ndiye aliyependekeza usajili wa kiungo huyo aliyefungia timu yake mabao mawili katika ushindi wa mabao 3-2 waliopata katika mchezo wao dhidi ya Ndanda FC juzi Jumamosi. Aliongeza kuwa kiungo huyo tayari ameanza mazungumzo ya awali na uongozi wa timu hiyo katika kuisuka kikosi chao kuelekea msimu ujao. Kaseke ana sifa kubwa mbili ambazo ndizo zinambakisha Yanga katika msimu ujao baada ya kuanza mazungumzo ya awali na uongozi kwa ajili ya kumuongezea mkataba mpya. Sifa ya kwanza alionayo ni kumudu kucheza nafasi zaidi ya moja ndani ya uwanja, kama ilivyo katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo. Aliweza kucheza nambari 2 na kucheza vizuri wakati Juma Abdul akiwa nje akitumikia adhabu yake ya kadi ya 3 za njano. Nyingine ni uwezo wake mkubwa wa kukaba wakati timu ikiwa haina mpira, akitumia nguvu zake alizonazo. Vitu hivyo vyote ndivyo vimemshawishi kocha Eymael kuendelea kumbakiza au kupendekeza asajiliwe, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Kaseke kuzungumzia hilo, alisema ni kweli mkataba wangu unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini nipo kwenye mazungumzo na uongozi kwa ajili ya kusaini mkataba mpya. Nitakuwa tayari kusaini mkataba mpya na kubaki Yanga tukifikia mwafaka mzuri kati yangu na uongozi. Kama unavyofahamu, hii ndiyo kazi yangu inayoendesha maisha yangu, alisema Deus Kaseke. Mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube ya Global TV ili kupata mambo mengine mengi kuhusiana na masuala ya usajili katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Mshika kibendera wako nambari 2 Mohamed Hussein, nasema kwaheri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.